Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na BABALEVO ameweza bwana kuweka neno lake kwa Zuchu na kumwomba kitu kikubwa sana Zuchu, na vile vile akaomba mpaka jinsia. Haya bwana. Juma Lokole waga ni mtu fulani hivi ambaye fikira zake kidogo ziko nje ya boksi, tofauti na vile ambavyo watu wanafikiria labda atazungumza. Moja kati ya kitu ambacho kilinichekesha sana ni pale ambapo alisema kwamba H Baba ukimpatia milioni 4.5 au ukamwambia nenda kamuue Harmonize, anaenda kuua. Anasema kwamba H Baba bwana alikuwa ameshahamia Wasafi, lakini amekuja kupewa milioni 1.8 akaambiwa rudi, amerudi chapu. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye ana njaa. Ni maneno ya BABALEVO jamani, sio yangu, au sio? Tuko hapa BABALEVO ameweza kuja na kuweka neno lake kwa Zuchu pamoja na Diamond baada ya Zuchu kuwa ameposti picha ambazo zinamuonesha katika muonekano fulani hivi wa siku ya tarehe 14 akiwa yeye pamoja na Diamond Platnumz katika mahaba ndindindi. Tumetoka kuona comment ambayo amesema kitu ambacho amekisema Romy Jons ni kwamba Diamond na Zuchu wanaendana sana, lakini vile vile nikakuletea kitu ambacho kaweza kukisema Diamond Platnumz amekuja tu kuweka emoji ya kopa upendo. Watu wakasema kwamba da ndio kusema kwamba Diamond unamzagamua Zuchu. Yalikuwa ni maneno ya waja. Lakini sasa hivi tuko hapa na BABALEVO. Yeye bwana pia kuchelewa amekuja na kusema kwamba baada ya hizo sasa Zuchu kuwa ameposti hizo picha, amekuja na kusema kwamba fanya chapu za dume Zuchu, fanya chapu za dume, akiweka emoji za kunyosha mikono juu na kucheka sana. Anamwambia Zuchu kwamba bwana afanye chapu apate mimba chapchapu, amzalie simba dume chapchapu, kama ambavyo yeye mwenyewe anasemaga kwamba laiti kama mimi ningelikuwa ni Zuchu basi Diamond ningekuwa nimeshampatia mtoto long time ago, au sio? Kwa hapa hivi bwana amekuja na kucomment kwa Zuchu na kumwambia kwamba bwana inatakiwa sasa uzae chapu bwana, mtoto wa kiume na Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, huyu hapa akaja akacheka, watu wanacheka kwa sababu kwamba wewe brother ni mkuda sana, kwa sababu kwamba BABALEVO, alafu wewe jamaa unapendaga sana wenzio wawe wanazalishwa tu kila siku, pumbavu mkubwa wewe. Kwa sababu kwamba BABALEVO hatari mtupu yani, kwa sababu kwamba da azai jike pia itapendeza zaidi kwake. Kwamba bwana Zuhura Kopa hata akizaa jike itapendeza sana kwa upande wake, si tu mtoto wa kiume ipendeze kwa Diamond Platnumz. Mwingine akaja akasema kwamba za dume BABALEVO amenichekesha sana ise, kwa sababu kwamba brother na wewe sasa umletee bosi wako zawadi ya mtoto na sio kila siku unasifia tu mwanaume mwenzako. Brother na wewe sasa umletee bosi wako zawadi ya mtoto na sio kila siku unamsifia tu mwanaume mwenzako. Hapa mwingine akaja akasema kwamba umepata mke mwenza sasa BABALEVO. Yes, watu walikuwa na BABALEVO alikuwa anasema kwamba anataka kumzalia Diamond Platnumz. Kwa huyu hapa anamwambia umepata mke mwenzako BABALEVO. Huyu mwingine akaja akasema kwamba na huyo mtoto aitwe Levo. Ya, kuna interview moja hivi alishagawahi kufanya BABALEVO akasema kwamba bwana Diamond na Zuchu wapate mtoto alafu yule mtoto amuite Levo, BABALEVO, ili mimi ni yani ili yeye awe mtoto wa Diamond Platnumz, yani wafanania majina fulani hivi, au sio? Manake kama mtoto Diamond akimpata na Zuchu sasa, kama kweli wako kwenye mahusiano akaitwa BABALEVO, manake BABALEVO pia huyo OG anakuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz kupitia lile nini, lile jina. Kwa alikuwa anasema kwamba bwana apate mtoto amuite BABALEVO, mimi niwe mtoto wa Diamond, au sio? Unasema kwamba mwambie kabisa asije kufeli, na hapo sisi mashabiki tumeshampokea Zuchu. Ya kwamba BABALEVO bwana amwambie Zuchu asije kafeli na hapo, kwa sababu mashabiki kama mashabiki tayari wameshampokea Zuhura Kopa. Kwa sababu kwamba BABALEVO, wewe je, utazalishwa lini brother? Wewe mwingine akaja akasema kwamba BABALEVO akili za usiku hizo kwenye ndoto amko utakojoa kitandani. Kwa sababu kwamba kwani sasa kwamba BABALEVO du, kumbe ni kweli ni wapenzi. Sasa si waseme tu kweli jamani, kwani wanaogopa nini? Wanaogopa wananzengo. Wananzengo mna maneno sana.
Anaweza akasema ni wapenzi, watu wakaanza kusema wewe unamzagamua mfanyakazi wako, unamzagamua sijui nani, na. Maneno akawa ni mengi. Kwa hiyo sometimes wanaamua kuvunga kwa maslahi yao binafsi, au sio? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba akizaa tu analo, hamna ndoa tena, kwamba Zuhura Kopa akishabeba mimba tu akazaa, basi pale kidogo kwa Diamond Platnumz watu wanahisi kwamba ndo itakuwa ni mwanzo wa kuachwa, kwa sababu wale wengine wote baada tu ya kupata watoto design kama mwamba akawa amejikataa fulani hivi. Kianza kwa Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch, nini, kila mmoja na matukio yake, au sio? Lakini Tanasha anadai kwamba toka na mimba jamaa alikuwa ameanza ku lose interest, au sio? Lakini vile vile Zari Boss Lady, michepuko za hapa na pale, Hamisa Mobetto ndo akutambulishwa kabisa, hasa kwamba wanasemaje huyo? Anasemaje huyu? Anasema BABALEVO umenichekesha sana, kwa sababu kwamba hilo dume wewe umeshazaa. Kwa sababu kwamba umeona, yani afanye chap chapu, kwa sababu kwamba wacha kumdanganya Diamond, akishamzalisha anashuka bei, kwamba Diamond ukishamzalia unashuka bei. Kwamba bwana Diamond onekana mtoto wa kike akishamzalia tu ana lose interest naye. Anasema kwamba dawe jamaa jau sana yani. Kwa sababu kwamba kwani sasa wana haraka gani? Kwa mfano labda wana haraka gani? Sema kwamba kama si watoto si wapo, watalea hao hao kwanza, kwa sababu BABALEVO ametisha sana isee. Kwa sababu kwamba na tumuite Levo, au sio? Ili bosi awe BABALEVO. Kwa sababu kwamba ukishamzalia sijui kitafuata nini sasa. Akishamzalia sijui kitafuata nini. Diva the Boss akaja kuweka emoji za kopa kopa. Huyu hapa akaja akasema mambo mrembo Diva. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona mmeedit sana au basi. Na huyu mwingine akasema kwamba ukiona manyoya jua kuku kaliwa. Kwa sababu kwamba so Diamond kaona uchi wako. Kwa sababu kwamba mtu na mtumwe, mtu na mtuwe. Kwa sababu kwamba African Queen. Sasa kwamba hii picha benki unapata mkopo bila zamana nyinginezo jamani. Mwingine sasa kwamba watu na wapenzi wao. Kwa sababu kwamba sawa baba na mama. Kwa sababu kwamba wacha we. Shemela wa taifa, mtu na mchumba wake. Zuhura Kopa ni moto. Jamani jamani, mahaba yameiva, mzagamuo. Sasa kwamba andika caption hebu bwana Zuhura, wacha kutuchosha. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Basi hapo utakuwa mjanja kabisa wa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunaruka nazo daily.